Nina habari ya kusikitisha kidogo. Ni siku chache nafikiri zimepita, tulikuwa tumeenda Kilimanjaro, tukaenda mlima Kilimanjaro pale. Sasa tulikuwa tunajaribu kupita pita mle kwenye mambo ya utalii kidogo. Sasa kuna tour guide mmoja yule mzee akawa anatuongoza ongoza pale. Sasa kabla sijaendelea, niwaambie tu amefukuzwa kazi.
Mimi naitwa Simon. Mimi nafikiri ndugu zangu tuliofanya kazi mimi na nyinyi tarehe 28, ile tarehe 29, kwa kweli sikujua kana kwamba mliponiambia mnanirekodi sijui nini na nini, nikawaelezea maji yanaenda Kenya, nyewe mkasema mnakojoa kule ndani. Kwa hiyo yameshaniletea taharuki. Mimi nimefukuzwa kazi na nimefungiwa anzia ile tarehe 28, 29 mpaka muda huu. Sijui nyie mtanifikiria kivipi kwa kweli, sababu mmeshaniletea taharuki kubwa mno.
Yeah, kafukuzwa kazi na niseme sioni kama kuna kosa kubwa ambalo linasababisha yule mzee afukuzwe kazi, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa yuko kwenye majukumu yake ya kila siku, na majukumu ya tour guide ni kuwaelezea watu kwamba hiki huwa ni hiki, hiki huwa ni hiki, hiki huwa ni hiki. Sasa kipindi anaturekodi, I mean anatuelekeza, sisi tukawa tuna record, tumemaliza tukatengeneza content yetu, tukawa tumeiposti. Sasa kilichomfanya akachukuliwa hatua ni kutuelezea kwamba kuna maji yanapatikana pale mlima Kilimanjaro huwa na supply kuelekea Rombo, si wapi, yanafika mpaka Kenya. Sasa kwenye kutuelezea sisi tukawa tunaongezea chumvi pale, tunafanya comedy, tunaongezea chumvi, ah, tutakojoa au mtu akomoa wa Kenya, kwa sababu watu tuna jokes na Wakenya wanatutaniaga sana, sisi tunawatania. Kwa hiyo tulivyoona kama kuna maji sio na supply enda mpaka Kenya, tukaona he, hapa ndo pa kuwatibulia. Kwa hiyo tukawa tunatibua nini vitu vidogo vidogo, tunatengeneza vi content vyetu kama watu walivyozoea. Tumemaliza pale, tumepandisha, tumeposti. Cha ajabu yule mzee akaenda kuchukuliwa hatua. Kwa nini ametupa sisi zile detail? Kwa nini ameenda kutuambia sisi vitu kama hivyo? Sijui nini. Kitu ambacho sisi tulichokifanya ilikuwa ni kama sehemu ya jokes comedy, tunafanya tunaongezea vingine vichumvi, vingine sio vya kweli, tunaongezea tu chumvi humo humo imradi watu wacheke. Ushanielewa? Na kila mtu anatambua sisi tunafanya yani career gani, career yetu ni ya comedy. Kila mtu anaelewa iko kitu kabisa. Kwa hiyo mimi lengo la kurekodi hii video ni kwamba ni kuiomba serikali, mamlaka husika, watu wa utalii, vitu kama hivyo, viongozi waweze kumrudisha mzee kazini bana. Ni mzee ambaye anategemea utalii, ana kazi nyingine, ana miaka kibao anafanyaga hiyo kazi, ukimsimamisha ana kazi nyingine. Akanitumia video yake mpaka leo inaniuma sana yani. Leo imeniuma. Kwa hiyo mimi I wish kama sisi tunavyotumika kutangaza utalii wa ndani, tunaenda kutangaza vitu vya ndani nini vitu vivyo hivyo, yule mzee afikiriwe basi, arudishwe hata yani ni ombi kwa serikali. Mimi naamini viongozi wetu ni sikivu na mzee atasikilizwa eh. Hakuwa na nia mbaya, si yani, nirudie hii kauli, mzee hakuwa na nia mbaya, ni sehemu ya kuelezea watalii. Yani I'm sure tour guide yoyote basi, kama hivyo watafukuza tour guide wote. Sifa ya tour guide ni kuwaelezea wageni wake vitu vinavyopatikana mle ndani vinafanya.